Kwa Yanga hii ya sasa hivi kama wanavyosema kwamba Yanga hii ni mbovu kupitiliza, ni kweli Simba ni wakati sahihi wa kutangaza ubingwa wake?
Kaka bwana Choice, bwana Tanzania hii tupo hapa hapa kaka, kwa sababu na watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wao akili zao zote, yani wale watoto wale wapo kama kifaranga cha kuku, wao kudanganya danganya tu kila siku, wao ubingwa. Na sasa tumeona baadhi ya chambuzi bendera fuata upepo, oh, toto la Mudi bingwa. Ubingwa gani alokwenda kuuchukua kaka? Tunakwenda kutangaza ubingwa mara 10 mfululizo, na tunahakikisha safari hizi zote ambazo tu mara ya mwisho tumetangaza ubingwa kupitia ngao ya jamii ya msimu uliopita tumetangaza mikononi mwake. Msimu ligi kuu ilikuwa imeshakata, tumetangaza ubingwa kupitia kwake. Kwa hiyo tunataka sasa hivi kila ubingwa tunatangaza kupitia mikononi mwake. Kama unavyoona msimu ligi ilikuwa imeshakata, lakini bingwa julikani, tukaenda kwa Mkapa pale ngoma likachezwa kama fainali, mtoto wa Mudi tukamuwamba mbili mpaka akasusa medali pale. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kusahau ubingwa yani kukumbuka, yani kwenye swala la ubingwa, yani wasipigie mahesabu tena katika msimu ambao nakwenda kutangaza ubingwa mapema, basi ni msimu huu, kwa sababu ukiangalia kaenda
Mapema mnatangaza vipi? Na kama wanavyokuambia kwamba sasa hivi Yanga imeshuka, sio Yanga yetu tunayojua sisi.
hivi kati ya mtoto wa Mudi na mimi aloshuka kiwango nani? Jamani, twende na kwenye renji za kafu jamani.
Pia Simba imewaka sasa hivi, imekuwa ya moto, pasi zile unaziona kabisa zile, lakini Yanga uzioni zile gusa ndio kwa
Kwa lile pira gimbi lile pira mapiko pira gimbi lile pira mapiko kaka. Jamani, tufuatilie kwenye mechi za kimataifa, chupili chupili pepe pepe pepe, kashinda vigoli kigoli kimoja pien sare kwa Mkapa. Kashinda vigoli vitatu pien kwa Mkapa sare Kijola. Tunakwenda kwenye mechi aliyocheza dhidi ya nani hao? JKT Tanzania kule pira maendeleo kule. Kwenye vigingi kule. Ashukuru siku ile kulikuwa hamna mvua kaka. Jamani, pien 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 kigoli kile cha ajabu ajabu cha offside kile. Bwana, ukitaka ujue klabu inayocheza bwana, ulikuwa hapo mwenyewe kwenye mechi ile ya KMC mama mwenye nyumba kaka, mpaka dakika 70 kama na 4 na 5.
Mlikaliwa hapa uoni.
Ewa, na mimi ndo nilikuwa nakwenda huko huko kaka, mpaka dakika 75 huko kaka. Nani KMC alijua mechi ile imeshaisha kaka. Kaka baba, tukabadilisha mapigo ya kwamba tutaki mazoea na mtoto baba. Dakika kutoka 73 bado dakika 17 mpira uishe. Baba, zimeingia chuma tatu kama kasimama mtoto nani yule KMC mama mwenye nyumba kaka. Sasa duniani kote tafuta mtu ndani ya dakika 10 na ngapi? 10 ndani ya dakika 17 mpira uweze kuisha, mtu anashinda goli tatu, mtu kama akasimama. Mpaka ile mechi mtoto wa Mudi alijua kabisa ngoma tayari sare, lakini mwisho wa siku mambo yalivyobadilika tukaanza kumnywesha uji. Kizamani tunamkamata mtoto tunamziba pua, tunamwambia chagua kunywa uji na kufa.
Hapo kuna shabiki mmoja mwita Kisugu alisema kwamba baada ya magoli yale kuingia tu kuna shabiki mmoja aliinuka na kusema da, wazee wa Arusha waingilie kati hili swala.
Rusha itoke wapi kaka?
So bure.
Ile inaitwa cowback. Mzee baba. Kwanza ukiangalia magoli yote, hata ukienda baada ya mpira kuisha, wewe hujasikia KMC akilalamika hamna goli la offside, hakuna mtu alobebwa, hakuna mpeleko pale, refa kachezesha fair play. Sema watoto wale nani wale KMC wale walitutupia ukinyemba, lakini unavyotupia ukinyemba sometime yes sometime no, uchawi no una fair sometime. Yaka namuomba shetani, mimi niko namuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akanibariki mimi ambaye namuomba Mwenyezi Mungu. Sasa siku ile kashindwa kushikilia bomba. Wewe unafikiri sare sare unakwenda kutoaje mbele ya Boyeli Tembo? Angalia Boyeli alivyokuwa anatanuka mbavu nene. Mtu anapigwa kiwiko, mtu anaenda pembeni mwenyewe. Kaka, watu wanatumia ugali, mtu anakula kuku watano. Unakwendaje kushindana na mtu anayekula anategemea mapato ya Kinondoni aweze kupata kaugali kake, anakwenda kushindana na mtu anayekula kuku watano. Kwa hiyo angalia siku ile Boyeli alivyokuwa amewaka mpaka kalipuka siku ile, unaambiwa Boyeli mmoja siku ile alionekana kina mpanzu 8. Sio ile wewe kaka, hiyo kaka. Mimi sinakwambia kaka Boyeli, siku ile Boyeli, nakwambia Boyeli mmoja sasa na kina mpanzu 8. Hebu angalia yule nani ali Pacome ule mgoli ule kaka, hiyo inaitwa Long Rangers kaka.
Hiyo umesema kwa siku ile, kwa sasa hivi
Kwa siku ile, yani unaona siku ile gari ilivyowaka la Boyeli ile. Sasa leo linakwenda kuwaka mpaka msimu mzima, alafu na kumegea za ndani. Unaona Boyeli ilivyowaka vile. Sasa unaweza ukakuta kwenye mechi za kimataifa akawa man of the match tena, alafu ukakuta labda kwenye ligi kuu Tanzania bara 2025 26 kaka, asipokuwa mfungaji bora Boyeli, kaka mimi nimekaa hapa kaka baba. Angalia Boyeli alivyokuwa amelipuka siku ile mpaka amewaka kaka. Watu wametupa ukinyemba, lakini wazungu wanapenda kuita, Waswahili kwa tunapenda kuita mchezo mgumu, lakini wazungu wanapenda kuita zakadi way, njia ngumu. Lakini unaona Boyeli alikuwa anakwenda na sakata momo ndani ya dakika 17 chuma tatu, wanaita tatu mzuka kaka. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo unavyokwenda kutafuta sare kwa Yanga kaka,
toshe kusema kwamba Dube uwezo wake ni bora awe first 11 awe anaingia Boyeli kuliko Dube.
kwanza ni muombe nani kocha wangu kwamba kila kwenye mechi Dube aanze. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Dube anazidi kujituma. Angalia kwenye mechi alivyocheza dhidi ya Mtibwa, ukiangalia dhidi ya Pamba ya Mtibwa, angalia na juzi kwenye mechi ya KMC anazidi kuonyesha.
Ubora akati tamaa, ni mmoja ambaye huko anatabasamu. Kwa hiyo akisema mweke benchi atakwenda kumtoa kwenye fitness ya mpira. Nini kifanyike aendelee Yani nimekwambia tena, unaona sasa hivi, angalia kipindi cha mwanzo magoli yalikuwa yanapatikana, hakuna hata assist kutoka kwa Dube.
Si hana. Kaisha. Magoli anakosa ya waziwazi.
Lakini ukitaka kujua yule mwamba anazidi, wazungu wanapenda kuita no street not surrender, hakuna kukata nyuma, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa. Angalia anavyozidi kujituma, ana focus, anajitahidi aweze kupata magoli, ingawa anakosa magoli, lakini kwenye mechi ya mama mwenye nyumba, kwenye goli la kwanza assist imetoka kwake. Uongo kaka? Yuko siku ile goli moja pamoja na amepata nini? Amepata assist. Kwa hiyo kwenye goli la kwanza assist imetoka kwa Dube. Sasa kwenye assist wanakuambia ukiona dalili ya mawingu ujue mvua inakaribia. Sasa ile assist kuna kitu fulani fulani nakiona. Na siku bwana Chelsea Dube akija kufunga hata goli hata hili moja, anaenda kuwa top scorer wa magoli 2025 26. Mimi nimekwambia wewe subiri utakuja kuniambia. Yaani siku moja unaona anavyojituma vile. Juzi sasa ametoka na assist pale. Sasa siku akija kupata goli moja, ukisikia kwamba kile kifungo hiki kimefunguliwa, basi siku hiyo ndio itakuwa kimefunguliwa baba, atafunga magoli mpaka atakimbia pale baba.
Kama msimu uliopita.
Wewe subiri.
Kuanza kufungua mlango wa magoli kule TP Mazembe.
Na nikupe za ndani. Kabla ya mechi ile tulikwenda kumuombea kule, tulimpeleka tena kwenda kuombewa. Na ndio maana siku ile sasa nuru imeweza kufungua, maana alikuwa amekula kifungo nyewe yule.
Kipala kilipigwa upako.
Nimekwambia kimeshapigwa upako. Sasa upako ule ujue sometime unampeleka leo dawa waga iwazi kufanya kazi hapa hapo, wazungu wanapenda kuita zekiwa. Kwa dawa ikawa inafanya kazi taratibu taratibu. Sasa kwenye mechi ile sasa dawa ikawa imefanya kazi, imetoka na assist. Sasa kwenye mechi itakayofuata tena nyingine, kaka asipofunga tukionana naomba unidai 10,000 bwana Choice. Nimekwambia Dube siku akija kufunga, bwana anakwenda kuwa top scorer wa msimu kaka. Mimi nimekwambia na nimwambie hiyo 10,000 mimi nimekuahidi.
Kota hiyo.
Yaani asipofunga kwenye mechi itakayofuata, iwe ligi ya mabingwa ya ligi kuu Tanzania bara, siku hiyo wewe nipigie tu hapa. Kabla sijaanza kumwaga mambo yangu kupitia Choice TV na kumvuzisha na 10,000 kaka. Kwa hiyo nikwambie bwana Choice, ule mtoli tuendelea kutafuna tafuna mtoli, minyama minyama ipo chini. Tunakwambia Dube ipo siku tunaweka shida chini, tunarusha mikono juu. Unakumbuka msimu uliopita alipata tabu hivi hivi baada ya kumpeleka kwa Suguye kwenda kuomba, alifunga funga sana KMC pale. Sasa yule tulichokuwa tumebugi kama benchi la ufundi, ile walibugi kwamba hakumrudisha mara ya pili, maana wanasema tiba waga inakwenda kwa vidonge vile. Sasa yule aliombewa mara moja tu. Sasa ile inatakiwa tumpeleke tena kule kwenye dawa izekiwa, aenda kaombewe tena. Sasa juzi tumeona kaombewa kule. Sasa kwenye mechi katoka na assist. Sasa maombi yale yanafanya kazi. Na hivi ligi katikati hapa imesimama, itakapokuja kuanza mpaka tarehe 22 ligi ya mabingwa, kaka Dube anakwenda kufunga kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya wanani wale kule nchini wapi kule wapi Zanzibar kule. Anakwenda kufunga, na asipofunga nikitoka Zanzibar kama tutakutana.
Kufungua mlango wa magoli kama alivyofungua msimu uliopita kule Kongo kule.
Yes, nimekwambia ukisikia kwamba tunakwenda kufungua ule mlango, ya kaka wewe subiri kwenye ligi ya mabingwa kaka.
Fungua Zanzibar.
Asipofunga Zanzibar siku hiyo ni kama tutakutana bandarini. Na kabla sijaanza kuongea kwenye vipoza vya Choice, nidai 10,000 yako. Na kama ukinikosa pale nani bandarini pale, maana hiyo mechi hata naweza nikavuka rais wote Tanzania kwamba ukinikosa pale, wewe siku ya pili yake nikiwa nimerejea, wewe niite, tunakuja hapa hapa kabla sijaanza hata kumwaga cheche zangu, nakwambia bwana nilikuahidi na ahadi siku zote ni deni. Kaka, nidai 10,000 yako kaka, nakupa 10,000 mimi. Dube ni swala la muda. Mimi nakwambia, na kuna watu watakwenda kukumbuka muda mrefu. Unamwona ndio mdogo wangu nani yule Clement Mzize, naye katupia kinyemba na watoto wa Modi. Sasa yule nani yule Mzize yule, wewe subiri kwenye mimi si nimekwambia kaka. Wewe watoto wale, hakuna watu wenye roho mbaya kama watoto wa Mudi, kwa sababu wale watoto wameumia. Kwanza Mzize alikuwa anamtaka, Mzize alikuwa anataka aondoke, sio enda akacheze sio huko Wydad. Walivyomwona Mzize kakataa na kawajibu kwa bei kwamba nilikotoka Iringa mpaka hapa nilipo pana nitosha, watoto wa Mudi si wameumia, ndio wakamtupia kinyemba. Lakini lile ni swala la muda. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna uchawi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumuomba kwa Mwenyezi Mungu, hata mashabiki na wanachama wa Yanga wote tunamuomba Mwenyezi Mungu pamoja, hata mizimu ya kwenu omba. Baba, lile ni swala la muda. Wewe si utakuja kuniambia kuna mtu anakwenda kukumbuka muda si mrefu. Na ndio maana mpaka wenyewe sasa hivi washaanza kujishtukia baada ya kukimbia ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe wenyewe sasa hivi unatafuta jinsi gani na kule. Sasa uchawi siku zote uvuki maji. Mwambie avushe uchawi wake apeleke Zanzibar kule kaka. Kaka, wale watoto wale achaneni nayo kaka, nikiwa kama rais wa Tanzania. Kaka, mimi sina mbambamba, sina wasiwasi na Dube, sina wasiwasi na Mzize.
Ni swala la muda tu baba, ukija kufunguka ile nuru, kaka, watu watakwenda kuita maji mma kaka, wewe subiri.
Tulisubiri.
Yaani hilo ni swala la muda. Yaani ukisikia kwamba watu wanapiga mtori minyama ipo chini, ndio msimu huu. Wewe subiri. Unaona sasa hivi mazingira tunayopitia sasa hivi ni magumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way, lakini ipo siku watu wakuja kutafuna minyama minyama. Na ndio maana niwaambie hata rafiki zangu akina Ale Limo, Benedict Roto, Alessante Mayala, Mayunga Mayunga kwamba hili ni swala la muda. Kina Mzize bado wako fiti, nani Dube yuko fiti. Kwa hiyo watoto Mudi kuhusu swala la ubingwa wasahau, na kuhusu kusema sijui nani nani yule nani Andambwile swala ile Yanga, waogope matapeli kaka. Andambwile bado tupo naye na tunatamba naye, ogopa matapeli wewe. Bana, waambie Andambwile tupo naye na idai klabu ya Yanga. Hakuna klabu inolipa kwa muda fasaha na muda sahihi kama Yanga. Au wengine ni nani wale wanaitwa vikoba aka kausha damu. Bana, Yanga ni baba lao kwenye kulipa mishahara ya wachezaji. Oya, ogopa matapeli wewe, Andambwile idai klabu wewe.